Kwa sababu unaweza ukawa umetengeneza format zako.
Elewa neno format.
Mwalimu anakuja anakuambia, "Bwana, tunabadilisha venue, inaenda huku, alafu wewe nenda huku," kwa hiyo unachanganyikiwa. Ni accrue concept, accrue.
Accrue.
Yes.
Accrue ndo nini?
Misamiati ya kihasibu.
Misamiati.
Amefanyiwa matumizi lakini fedha hazijalipwa.
Ona wale wengine huwa wanafanyiwa outstanding.
Ukitaka kusoma account base yako lazima ujue vitu hivi viwili. Wewe unajua Kiingereza, English, na wewe unajua hesabu.
Yo, bado niko CBE hapa Dodoma na nimekutana na bro hapa. Kaka, habari yako?
Aise, ni nzuri.
Salama.
Salama kabisa ise.
Kaka, wewe wanakuita nani hapa chuo?
Ah, mimi najulikana kama Nyorobi. Ya ndo jina langu famous, Nyorobi.
Ndo jina lako kweli kweli?
Eh, ni jina langu la ukweli.
Hauna AKA maana?
Hapana, hapana. Unajua sisi kwenye tathnia yetu ya uhasibu hatunaga zile AKA. Tunatumia majina rasmi, Nyorobi, Nyorobi. Yes.
Nyorobi, Nyorobi.
Yeah.
Unasoma kozi gani na mwaka wangapi?
Yeah, mi nasoma kozi ya account na niko mwaka wa pili, yes.
Mama.
Niko mwaka wa pili.
Pesa.
Yeah, mtu wa pesa.
Wewe ukaona mimi pesa kuzitafuta siwezi, nikae waniletee.
Yes. Unajua tunaposoma hii kozi bwana, ina mambo mengi, sio pesa tu, lakini pia na usimamizi wa fedha. Yeah, ni usimamizi wa fedha kwa ujumla.
Inahusu tumalizie sasa, ni kozi ya inayohusu nini na masomo gani ambayo yanatakiwa ili kukamilisha kozi hii?
Yes, ukija hapa chuo chetu kizuri cha CBE tuna kozi tofauti tofauti. Kuna Bachelor of Account kama account, lakini kuna Account and Tax, lakini kuna Account and Finance. Sasa mimi nasoma account kama account peke yake, na vitu vingi ambavyo watu wanajiuliza maswali mengi, account ni nini? Ukitaka kusoma account base yako lazima ujue vitu hivi viwili. Wewe unajua Kiingereza, English, na wewe unajua hesabu. Hizo ndo base za account.
Kwa ili uwe mwana account, uwe accountant, si ndio?
Yes.
Lazima ujue Kiingereza, ujue na hesabu.
Yes.
Kingine?
Ya, lakini pia kujitengeneza tu vizuri, kukubali kuisoma hiyo kozi ya account. Yes. Yes. Lakini vitu viwili vya muhimu ni hesabu na account. Ukisikia mtu ni mhasibu, basi ni professional kwa English, lakini pia ni professional kwa hesabu. Kwa sababu kozi nzima mpaka unamaliza tunacheza na hesabu na masomo mengine, lakini yana consider Kiingereza ili uweze kuelewa vizuri, kwa sababu account pia ina terminology zake. Yes, lazima uwe umeiva vizuri kwenye Kiingereza.
Okay.
Yes.
Terminology maana yake ndo hiyo sasa, hayo maneno vocabularies hizo.
Misamiati ya kihasibu.
Misamiati Ya kihasibu. Hebu tupe misamiati miwili ya kihasibu.
Msamiati wa kwanza unaweza ukasema ni accrue, concept, accrue.
Accrue.
Yes.
Accrue ndo nini?
Ni matumizi ambayo yanategemewa kufanyika kwa baadaye, inaitwa accrue. Yes, lakini pia kuna mambo kama outstanding, ni matumizi ambayo yamelipwa lakini bado hajawa paid. Yamefanyika lakini hayajalipwa, Yanakuwa outstanding.
Hayajalipwa.
Yes.
Nikimwambia ndugu yangu Simon pale yuko outstanding, manake amelipwa lakini hayupo.
Amefanyiwa matumizi lakini fedha hazijalipwa.
Ona wale wengine huwa wanafanyiwa outstanding.
E, yani outstanding ni fedha ambayo haijawa cleared, lakini iko kwenye process.
Okay, hizo ni terminology ambazo zinapatikana kwenye accountants, ni misamiati ya kifedha unaweza kusema hivyo.
Kwenye Yes.
Kwenye hesabu, hesabu gani ambazo ni ndo za msingi sana za kuzingatia?
Ya, na naomba niongee vizuri hapo ni kwamba nadhani kuna watu wananiangalia, lakini pia kuna vijana wako nje huko wanategemea kuja kusoma somo la account au kozi ya account. Hesabu ambayo inahitajika pale sio pure, tunatumia tu basic.
Basic.
Angalau uwe na ile knowledge kidogo ya hesabu, kwa sababu watu wengi wanakimbia hesabu wakitishwa, si mahesabu magumu, ni nini, ile tu knowledge. Unatakiwa na knowledge ya hesabu, kujumlisha, kutoa, algebra, si nini nini hapo, calculus ziwepo pale, ili mradi kwamba wewe unaweza kuimudu ile course.
KKS hazipo, KKS, KDS.
KKS nadhani Hiyo tunaiacha shule ya msingi.
Mama ya.
Nadhani ndio mtaala wa zamani wa shule ya msingi ambao Mheshimiwa Rais nadhani anautekeleza, lakini ni zamani sana. KKS pia ni ipo, lakini kwa lugha ya Kiingereza. Yes. Kiingereza tunaita KDS. Yes.
Kigao kidogo cha shirika, kigao kikubwa cha shirika.
Yes.
Hiyo haipo kwenye mambo ya accountant.
Lakini inakuja kwa mtazamo tofauti kidogo, sio ile kama ile ya kigao kidogo cha shirika unaanza kufanya si nini nini, hapana.
Kwa mbili mbili.
Yenyewe inakuwa advanced. Lakini pia huku tunatumia sana calculator. Kwa hiyo tuna hayo mavigao vigao tunayatoa sana, tunatumia hizi scientific calculator zinamrahisishia mwanafunzi ili aweze kwenda kwenye majibu kwa urahisi, kwa sababu almost mitihani yetu tunaifanya dakika 45 kama testi au lisali moja.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukiwa unatumia kichwa na KKS zako hizo utashindwa. Tunatumia scientific calculator kwa ajili ya kurahisisha mambo kwa sasa hivi.
Hivi umeshawahi kupangiwa venue ya mtihani alafu siku unaenda unakuta imebadilishwa?
Yes, na hicho ni kinawasumbua wanafunzi wengi kwa sababu unaweza ukawa umetengeneza fomati zako
Elewa neno format.
mwalimu anakuja anakuambia bwana, tunabadilisha venue inaenda huku, alafu wewe nenda huku, kwa hiyo unachanganyikiwa. Lakini kitu ambacho na wasii wanafunzi ni kwamba unapofika chuoni jitume sana katika kusoma, kujiandaa, hata kama ikibadilishwa hiyo venue, nadhani haitakuletea shida. Lakini pia kwa chuo chetu cha CBE, nadhani kati ya vyuo ambavyo ni bora ni CBE, ambavyo walimu wake wako vizuri. Almost madaktari wengi sana hapa na maprofesa ambao wanatuandaa vizuri. Kwa sisi issue ya kubadilishwa venue sio shida kwetu, kwa sababu tunaandaliwa vizuri na tunakuwa wahasibu wazuri. Hata kama ukiingia kwenye mtihani una perform vizuri kwa sababu umeandaliwa vizuri. Yes.
Sasa swali langu la mwisho, hapa tuna milioni 500 kaka.
Ndio.
Unaambiwa hii milioni 500 unatakiwa uchague milioni 500 au mpenzi wako, utachagua nini?
Mpenzi, kuna vitu viwili.
Ni viwili ndio. Milioni 500 na mpenzi. Unachagua kimoja.
Kuna hitaji la muhimu, kuna basic need hapo naiongelea, lakini kuna luxury tu, si ndio ipo. Sasa ukiongelea mpenzi ni hitaji la muhimu.
Okay.
Sawa? Ni lazima tu utaoa. Lakini kwa sisi hapa chuoni tunasisitiza sana mapenzi salama, yani mahusiano salama. Na ndio maana umepita pale umeona kuna
Nimeona.
kakibanda kazuri ambapo tunachukua vitu pale, unakuwa uko salama. Kwa sasa issue
Mtu wa vitu.
ya mpenzi sio muhimu sana kwa mwanafunzi, lakini ni hitaji.
Ni hitaji.
Yes. Lakini ukiongelea fedha, fedha ndio maisha. Unaona? Hata Biblia inasema fedha ni sabuni ya roho bwana.
Kabisa.
Yeah, ukipata fedha unatabasamu.
Kabisa.
Hata huyo mpenzi atakuja, si ndio? Kwa hiyo fedha ni hitaji ambalo kwa vijana tunahitaji sana fedha kwa ajili ya kujiendeleza, kupata biashara na nini. Lakini hata huyo mpenzi bila fedha haiwezekani.
Turudi kwenye swali sasa, milioni 500 au mpenzi?
Mimi nitachukua milioni 500. Mpenzi tu yeye atakuja tu.
Au ukichukua milioni 500 unapata na mpenzi kama
Mpenzi yani sio mmoja, wanaweza wakawa hata 20. Ni kwa sababu milioni 500 ndio inazaa mpenzi.
Mtu wa vitu.
Lakini pia tusibezi sana huko, ukifanya mambo yote hayo tunamkumbuka na Mungu.
Nashukuru sana.
Yes, asante sana.
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.